Hasira ya mkizi ni furaha kwa mvuvi. Ngoja nikupe maana kamili ya usemi huu. Mkizi ni aina ya samaki ambaye akiwa amefura hasira huruka juu, ndipo mvuvi huona kwa urahisi na kutega nyavu zake vizuri. Hapo samaki wengi huvuliwa. Kuanguka kwa soka la Kongo ni furaha kwa Tanzania. Hakuna asiyejua ukubwa wa timu za Kongo. Hakuna alitamani kukutana na TP Mazembe ya miaka 5 hadi 7 nyuma, lakini hivi sasa imekuwa tofauti sana. Sio Mazembe tu ya Lubumbashi, bali hata AS Vita Club. Kila timu iliyokanyaga ardhi ya Kongo haikutamani kurudi tena katika ardhi hiyo kwa kipigo atakachoambulia. Wakaja wakaliteka soko la Afrika na kusema kuwa haitopita mwaka bila kucheza fainali, kwani umesahau kuhusu vipaji vikubwa ambavyo vilikuwa Kongo: Meshak, Elia, Mputu, Rainford, Kalaba, Jonathan, Balingi, Mbwana Samatta na wengineo wengi ambao waliufanya uwanja wa Stade TP Mazembe ambao upo kwenye kitongoji cha Kalamondo Lubumbashi kuwa kiwanja tishio sana Afrika kwa ujumla. Kila aliyepangiwa kucheza na Mazembe au AS Vita Club, basi maswali mengi amekuwa akijiuliza kichwani mwake, ataenda kukutana na upinzani wa namna gani? Hakika ilikuwa ni kipindi cha dhahabu Kongo kuwahi kutokea katika uso wa dunia, na ni kipindi ambacho hawatokuja kukisahau miaka nenda miaka rudi. Ah, umesahau kuwa Simba aliwahi kwenda Kongo akarudi na fedheha kubwa sana ya goli 5 dhidi ya AS Vita Club, kisha wakaja kufungwa goli 4 dhidi ya Mazembe kwenye hatua ya robo fainali. Basi utajua ni kwa namna gani vitongoji vya nchi ya Kongo vilivyokuwa vinagawa dozi kila kukicha kwa timu pinzani. Kongo iliwahi kushuhudia Mazembe ambayo ilichukua ubingwa mara mbili mfululizo wa kombe la shirikisho la haula Afrika. Ilibaki kuwa taharuki kubwa sana juu ya vijana hawa wa Moses Katumbi, bosi ambaye aliachana na anasa na kuwekeza kwenye mpira, bosi ambaye hakuona majuto ya pesa yake lilipokuja suala la kuigharamikia timu. Akawapa usafiri wa uhakika. Wahenga walisema hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, hakuna chenye mwanzo kikakosa mwisho. Taharuki ikahamia katika ligi ya Tanzania, watu wakaweka hela bwana mezani zikajaa na wakaliteka soko la Afrika ya Mashariki. Kila mchezaji alitamani kuja kucheza Tanzania na hata timu za Tanzania zikawa na uwezo wa kuchukua wachezaji kutoka Kongo na hata Afrika ya Magharibi. Pongezi kubwa ziende kwa wawekezaji katika soka la Kongo. Hakujawa ni sawasawa wamevaa vinyago, na Tanzania wanasema vinyago vyenu havitutishi tena, bali kumegeuka kuwa kitongoji cha kuchukua points na kwenda sehemu inayofuata. Simba na Yanga kutoka Tanzania ndo zimekuwa tishio sana katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Kuanguka kwa soka la Kongo ni faida kwa Tanzania, kwani ndiyo muda wa kuitengeneza Tanzania kimataifa na kuitangaza kwa fursa zake na kufanya Tanzania kuonekana kama uwanja wa vita linapokuja suala la kucheza mechi kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Imeandikwa na Abdul Farid Garincha. Msimuliaji wako naitwa MC Mwaka.